Walakin ja'alnahu nura, lakini tumeifanya kuwa ni mwongozo. Nura hapa imekuwa maana yake ni mwongozo. Na hadi bihi, tunaongoza kwa nuru hiyo, man nasha'u min ibadina, tunayemtaka katika waja wetu. Wa innaka, na hakika we Muhammad, latahdi, unaongoza watu ila sirati mustaqim, katika njia iliyonyoka. Wa innaka, na hakika wewe, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi sote tunaofanya kazi yake tunafanya hivyo, tunaongoza watu katika njia iliyonyoka. Sasa anayeongoza watu katika njia iliyonyoka ni mtume au Mungu? Mbona kwenye Fatiha tunasema ihdina siratal mustaqim, tunamuomba Mungu atuongoze njia iliyonyoka. Mbona hapa mtume wa innaka, na hakika wewe unaongoza watu katika njia iliyonyoka. Na sisi sote tunaofanya kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaongoza watu katika njia iliyonyoka. Haizuili, huwezi kuzuiliwa kusema Mungu anaongoza watu njia iliyonyoka, Mtume anaongoza watu njia iliyonyoka, watu wanaofanya dawa wanaongoza watu katika njia iliyonyoka, wala kuna tatizo lolote. Kila mahala na muktadha wake. Hapa wa innaka, na hakika wewe, kiafu lilkhitabi, kiafu kia innaka, kiafu wa innaka, na hakika wewe. Nani lilkhitabi? Sio mtume ndo anayezungumzwa hapa. Ma kunta, hukuwa wewe, tadiri, ukijua, malkitabu wala liman walakin ja'alnahu nura. Kwa hivyo wa innaka, anaambiwa mtume, na hakika wewe, la tahdi, kweli unaongoza, ila sirati mustaqim, katika njia iliyonyoka. Na Mungu naye anaongoza hivyo, ihdina siratal, tuongoze njia iliyonyoka. Tuitizame Qurani kwa muktadha wa mambo ilivyozungumza, tusing'ang'anize maana moja kila mahala, tutaleta matatizo. Njia iliyonyooka ni Uislamu, haipindishi mambo. Kilichokuwa cha haramu ni haramu, kilichokuwa cha halali ni halali. Tumefahamiana? Kilichokuwa cha wajibu ni wajibu, kilichokuwa cha sunna ni sunna. Mambo yamenyoka. Wanaweza kutofautiana wanazuoni katika baadhi ya maeneo juu ya kusema hili haramu au ni makruhu au hili ni faradhi au hili sunna muakada, wanaweza wakatofautiana, lakini Mwenyezi Mungu kwa madhumuni yake hana tofauti. Yeye ana moja tu, yeye ana moja tu. Sisi katika ule uelewa wetu ndio tunakuja kutofautiana.